Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado Miriam Odemba anazidi kumcheka Zuchu, kumkebehi Zuchu kwa kufurahi kweli kweli rafiki yake ambaye anaitwa Rahima kuweza kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz na sasa hivi kumshika moyo Diamond Platnumz. Na juzi pia kwenye kibao kata pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ndo mtu ambaye alilala na Diamond Platnumz. So kwa wale ambao jamani mlikuwa mnajiuliza kwamba Mange Kimambi alivyosema kwamba bwana Diamond Platnumz kwenye kibao kata alichafua hali ya hewa, nilikuwaje? Ni kwamba alilala na huyu mrembo ambaye anaitwa Rahima. Ni video vixen lakini pia ni modo. Unaona bwana, na ni rafiki mkubwa wa Miriam Odemba. So Mange Kimambi by the way amechukia sana Miriam Odemba kuleta huu mbea kwenye Instagram. Lakini ndo hivyo Miriam Odemba akamuomba msamaha akasema, Mange Kimambi nisamee sana lakini nimeshindwa kuvumilia kwa sababu wote ni marafiki zangu. Zuchu ni rafiki yangu, Miriam na Rahima ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikashindwa cha kufanya. Unaona bwana, nikashindwa cha kufanya. So yeah, ndo hivyo. Sasa hapa bwana Miriam Odemba japo wote ni marafiki zake, lakini yeye yuko upande sana wa Rahima. Unaona bwana, yuko upande wa Rahima kwa sana. Sasa hapa bwana Miriam Odemba bado amezidi kucomment kwa kusema kwamba Rahima modo wangu ndo kila kitu kwa Simba sasa hivi. Akaweka emoji za kucheka sana. Manake anafurahi sana Zuchu kupigwa hicho kibuti. Yakaja akasema kwamba atatumiwa na ataachwa kama wengine pumbavu. Yakaja akasema we, mimi sina taarifa, ngoja nikimbia faster kwenye app. Yakaja akasema we naye. Yakaja akasema kwamba Miriam chomoa mama, chomoa betri. Yakaja akasema mtagi basi huyo mtoto mfollow please. Kasa kwamba mbona analiwa chooni sasa, anafichwa kama bangi, mbona mna hasira na Zuchu? Anasema kawalia nini, mumkome mtoto wa watu nyo. Yakaja akasema sema Raima mrembo bwana, Rahima ni mrembo bwana, toto mrefu black beauty fulani hivi safi. Nilijua Mondi atajipa. Huyu akaja akasema Miriam naijua hiyo. Kasa kwamba Rahima si ni yule video vixen wa Diamond Platnumz ndo anatoka naye sasa hivi. Yakaja akasema anaitwa Rahima Haruba. Yakaja akasema mtu mzima kireja wivu tuna kwa Zuchu. Yakaja akasema kwamba Miriam hebu nisimulie ilikuwaje. Kwa sababu kwamba Miriam nawaangalia kina Faraja Nyarandu, Irene Kiwia, Hozi Tem, Mileni na wengine wa levo zako. Naishia kusema tu Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona bwana. So hapa anasema anawaangalia watu wote ambao walikuwa katika level moja na Miriam Odemba. Sasa hivi wao wako katika level zingine kabisa. Lakini Miriam Odemba yuko bado anakomalia vitu vya kitoto kama hivyo. Yakaja akasema kwamba Miriam kwamba huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna mtu mwenye hasira na Zuchu. Swala liko hivi, Zuchu alijikuta yeye ana mapenzi tofauti sana na wengine waliopita, kitu ambacho sio cha kweli. Na kututambia bwana kapenda kifua. Ulishakiona kifua cha Tanasha Donna Oketch au cha Hamisa Mobetto? Mondi hajapagawa kizembe. Anasema kwamba Manyema yule katoka Kigoma. Huyu akaja akasema kwamba anatumia jina gani huyo, tumuone huyo Rahima. Yakaja akasema pia kwamba huyu alililiwa na Diamond Platnumz na yeye sijui maana gani. Yakaja akasema anaitwa Rahima Haruba. Yakaja akasema kwamba anasema Miriam we naomba 2000 basi nilipie app. Yakaja akasema kwamba Miriam hata wewe juzi Diamond Platnumz amekukula, wacha kujifanya mwema. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa ndo sumtagi jamani. Yakaja akasema kwamba kiukweli ni huzuni kweli kweli, kwa sababu kwamba Rahima sio yule modo wa nyimbo zake. Yakaja akasema kwamba unachekesha sana. Sasa mwanamke kujishaua kwa mpenzi wake si ni kawaida tu jamani. Wewe hujishauagi kwa mpenzi wako? Nilichogundua wanawake wengi mnamuonea wivu sana Zuchu.
Zuchu alisema kanipendea kifua hajapenda makalio, na sio kawaida. Sasa hiyo si ni kawaida ya mtu kujifarangua kwa mpenzi wake, au wewe hufanyagi hivyo? Alafu huo mstari wa kusema kanipendea kifua hajapenda makalio unawaumaga sana eh? Alafu mngejua hilo neno Zuchu kalikope kutoka kwenye taarabu ya mama yake, tena nyimbo ya siku nyingi sana. Walimwengu kumbe roho zenu zinawauma. Yakaja akasema kwamba hakuna haja ya matusi jamani, kipenzi changu hani. Anasema kwamba yakaja akasema pia kwamba Miriam akaja akasema kwamba siwezi kutoka na huyo takataka. By the way, Miriam amemjibu huyo aliyesema kwamba na wewe juzi hapo Diamond Platnumz alipita na wewe, sasa hivi unaanza kujifarangua nini? Miriam akaja akajibu kwa kusema kwamba siwezi kutoka na huyo takataka takataka wenu. Anasema kwamba kwenu ni dili lakini kwangu ni takataka. Anasema kwamba mimi sio mjinga wewe. Anasema kwamba mimi sio mjinga wewe, ni mdogo wangu tu na ni fani, kwamba huyo ni mdogo wangu tu na ni fani wake, napenda nyimbo zake, lakini hapo kwa kutoka naye sio type yangu kabisa. Anasema kwamba anamuona kwanza kama jalala tu kwangu. Unaona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo Rahima wako anaweza akachezewa na kuachwa vile vile. Yaani mwache tu Zuchu wa watu, mnamuonea wivu. Simba pale hatoki leo wala kesho, kafika mazima. Yaani Zuchu ndo kamkamata mteke mteke. Unaona bwana. So hizo ni comment za watu. Unaona maoni gani bwana? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.